What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, today I'm in the village. Hapa kuna nyesha. I'm back home after some time. I have been in Juja, nimekuwa kule Kitale. I keep on rotating, by the way, day in, day out. Mambo iko namna hiyo, as I promised last week that boma itatengenezwa. Kijana wangu amefanya kufyeka hapa. Boma saa hii iko sawa. Hapa hii ni mchwa, and I know most people are undergoing this. Hata mtu anakuwa na hii kwa boma anaanza kutetemeka, na nyumba yangu si mchwa itakula yangu ndio hiyo. Hakuna story na mchwa because Gladiator was used and everything, so everything is okay. I understand people go through that out there. The home is here. Mahindi pia nazo ndio hizo ziko tayari. Mambo hapa iko sawa sawa. So today I'm making a video from home. I always tell people that when things are hard out there, the only place you can run, relax, and start figuring out what next is this place called home. And that is why you are pushing that no matter the current situation, you need to at least strive. Upige tu hesabu, at least ujenge mahali wanaita nyumbani. Itakuwa kitu jambo la busara, itakuwa jambo mzuri, and you will never regret about doing that. So the main reason why I'm making this video today is that I met this question somewhere. Hiyo ni kamera na kuna manyunyo kidogo. So I met this question, I think I can go back here. Nisimame kwa hii ukuta hapa, sawa sawa, ndio hiyo manyunyo yaache kunyeshea kamera. Ni unajua hii kamera ndio inatusaidia kupata information, sawa sawa. So acha tu nisimame hapa, hii ni ukuta yangu. Sasa leo ukuta imekuwa rescue. So I met a question the other day. Someone asked me, "Isaac, hizi nyumba zenye kufika wall plate zina cost 850. What is the total cost of these houses after they are done up to finishing?" I felt today I need to answer that question so that people get this clear. The cost of any house also that is now to completion mainly depends on the type of finishing that you will do in your house. I'll repeat, the cost of any house mainly depends on how or the type of finishing that you will decide you as a person that I'm doing this finishing. Sawa sawa. Number one, I will start. You know, roofing, we always say roofing in finishing. That is why I keep on telling people that we usifanye tu kazi ati juu, usijenge tu nyumba ati juu wanajenga. You need to ensure that the person who does your roof, nisimame aje ndio. I think lighting is a problem, but this way it's okay. Sawa. So you need to ensure that the person who do your roof afanye kazi mzuri. That one I will repeat each and every day. You know, I see people outside there. Mtu amejenga nyumba smart, amepaka rangi yake mzuri, tiling hata yeye hajatumia hizi zetu zenye tunatumia hizi za Twyford, yeye anatumia Serge. But ukiangalia roof alifanyiwa vituko. Kanyumba kanakaa hivi ni kama kalia, unaona ule rafiki yetu anapiganga picha, anaambianga mtu ajishike hivi. Unapata karoof kanakaa tu namna hii. Mtu anakaa hivyo na kuregret, sasa hii roof inakaa aje? So you also need to ensure that the person who does your roof anaifanya vizuri. Ikuwe ordinary iron sheets, because even ordinary iron sheets, si tumeona mtu anajenga mabati inakaa kibanda. Nikiongelea kibanda ni ile ya mama mboga, ile yenye tunanunuanga mboga, ile nyumba inakaa hivyo, unafikiria ni flat roof, kumbe ni pitch. Sawa sawa. So we are saying that the kind of finishing that will do in your house will determine the cost of that house at the end of the day. And the reason why I'm saying so ni, you look behind me, unaona kama nyumba yangu mimi, I always use it as an example. The kind of rangi yenye ilitumika hapa ni ile tunaita, hii rangi inaitwa rough and tough.
Ndio rough and tough. Ukiangalia hata hizi pillars, leo niko kwake kabisa, unaweza ziona vizuri. Unaona hizo pillars venye zilitengenezwa na huko na huku. So the cost of that house that I always build from foundation to wall plate na 850 mainly depends on the type of finishing that you do in your house. And someone will ask, tell us about finishing. So finishing number one, I've talked about the roof, the kind of roof that you are doing, because I said that house, if you do using corrugated iron sheets, it is likely to cost you 1 point corrugated iron sheets, and it also depends from which company. Hiyo nyumba itakuchukua mita 1 million na kakitu kidogo tu, si ndio? Ukitumia this other tiled series iron sheets ni 1.2 pia na kakitu kidogo. And then ukitumia ile kampuni ile mzito, hiyo kampuni mzito itakuchukua around 1.4, the way we did in Kamukuywa. I'll be bringing a video about Kamukuywa, so ensure you watch that video. Ile nyumba ishawekwa madirisha, kesho zinaingia huko. Client wa Kamukuywa, madirisha zako zinaingia, utakuwa unaziona live. So I'm done with now. We are saying you can see how iron sheets alone can vary the price of that house going ahead. Kwa sababu sasa ukiniambia mtu ametumia corrugated, hata wakifanya same finishing na mtu ametumia oriental, inamaanisha the cost of the house will be different. Sawa sawa, because huyu amekuwa kwa one point na uchafu na huyu amekuwa na 1.5. Sasa unaona hiyo difference, si ndio? Then now coming to finishing, after doing now the plastering and everything, now it comes, which kind of ceiling are you doing? If it's gypsum, different cost. If it is this other cost, different cost. Now, I want to give someone a price that is standard. Standard for all these houses. 3-bedroom house will cost you 3.5 million. Sindio? When I say 3.5 million, I have taken care of someone who will use 2.5 million, and I have taken care of someone who will, but 3 bedroom chini jipange na 2.8. Kama ni ile iko na sitting room spacious, iko na dining, iko na the 3 bedrooms, that is master ikuwe en suite, na uko na common toilet, iko na kitchen. Jipange tu na kama ni kidogo, jipange tu na 2.8. Yes, 2.5 inaweza, lakini hizo rooms zitakuwa zinatoshana aje? Unajua pia tunaangalia hiyo at the end of the day. So when I say 3.5, I understand you can use even 2.8, and I understand you can use 4.2. It now depends which kind of finishing are you doing in your house. So if your finishing is high end, then you need 4 million. If it is standard, you need 3.5 million. That is including, ukiwa una include miscellaneous. Na miscellaneous mimi niliambia watu, transaction cost hiyo tu peke yake ndio hiyo nyumba iishe. Ni rahisi, tunaweza fanya hii na wewe. Go to Safaricom, ask them, kutoa na kutuma, kutoa na kutuma, average price ya 3.5M ni pesa ngapi? Ama 3M ni pesa ngapi? Utapata kakichezea huko 50,000, wewe cheza tu. And then water supply. Hizo ndio vitu nahesabia ndani. You know, when we are talking about construction, the main problem that nahepesha hii kamera kunyeshewa na mvua, but I hope it's okay. The main reason that we people have out here is when we are talking about these breakdowns, we rarely tell people about water. I was talking to my client in Seme and he was like, "Hey Isaac, maji imenipeleka mbio. Maji ilinipeleka mbio," because you find ndio tuanze tu hiyo nyumba ifike mahali imefika, and each stage maji inahitajika, usiwahi sahau. Unasikia tu, "Isaac, tunataka maji," tunaleta maji, maji, maji. So from the beginning to the end, story ya maji iko hapo. We rarely include it in our in when we are talking about the, ati mtu anakuuliza hii nyumba ilikucost pesa ngapi, watu wengi hawahesabingi maji. I understand someone will come here and aseme now that is where the QS comes in. Yes, QS comes in, but you know the people I'm talking to here Hawawezi afford kiwesu wote. When I say that, I'm sure because unapata mtu ako na fixed budget. Kiwesa anamuomba 20,000, amfanyie hiyo breakdown ya hizo vitu, amwambie haya maji utahitaji ni hii kiwango, hii kiwango, na at the end of the day hata watu wakianza kujenga, baada hata ya Kiwes kumwambia utahitaji maji lita 10,000 liters ndio hii nyumba yako iishe mpaka mwisho. Tena watu hawaekangi hiyo cost. Ukienda uulize mtu hiyo nyumba yako ilikucost pesa ngapi, hawasemi hiyo. So mimi huwa napenda maji iwekwe tu kwa miscellaneous. Kuwa na pesa miscellaneous. Pesa miscellaneous ni ile tunaita pocket money. Unakaa hivi kidogo unaambiwa tunataka hii, unatoa inaenda. Unataka hii, unatoa inaenda. Sawa sawa. Hizo ndio miscellaneous. I like one client from pale Kitale. Yeye ameandika hadi hizo miscellaneous unaziangalia, and I was talking to him last time I was there, and tomorrow I'm meeting him. I was talking to him and he was telling me, for me I record everything. Niko hadi na zile miscellaneous. Hata nikikuja na record, yes, this is miscellaneous, because sisi wengine, wewe unaenda kuangalia project yako, umetoka Nairobi, umelipa fare 1600, unafikia kwa project yako, unalipa pikipiki, so unafikisha kwa site, unaangalia site yako tena unalipa, unarudi. You don't count that as miscellaneous, ni part of miscellaneous. That aside. So we are saying that a 3-bedroom house will cost you 3.5 million. That is an average. For those of us who understand average, I simply mean hata ikikucost 2.8, mwingine mcost 4.8, 4.2. Nimechukua average. Nyumba mingi zitacost 3.5. Na hiyo 3.5 mimi nimeweka kila kitu, my sister, my brother. I know some of you are not aware, but curtains. Unajua curtains ni part of construction. The reason why I'm saying so is, we always do big windows. Tunafanya madirisha kubwa. For that window to be complete, it needs curtain. So hiyo bei yangu iko na curtain rods na curtain ndani. Sawa sawa. Good people, I will one day, and I think a house in Juja will give us that opportunity, because I'm aware we are going into finishing stage very soon. Even landscaping will be doing it. Na wale wenye wanasemanga Isaac landscaping, you will be seeing what we'll be doing. Tutengeneze pale mzuri. So just sit back and relax. Tunataka tuone tunaenda wapi. And that is, as much as it's a 5-bedroom house, it is one house that will help us also give us opportunity the way that house in Webuye gave us opportunity also to see breakdown. Watu hawajui cabinets zinachukua pesa. Watu hawajui tiles zinachukua pesa, because pia when we talk about tiling, si tiles tu. Mara utasikia fundi anakwambia spacers, simiti, hiyo simiti ya tiles, haya tiles zenyewe. Sasa tukienda zile marble cost, ile kale kachini najua kanachezea 19,000. Zile mwitu ni 9,000. So kama wewe ulinunua yako 9,000, hiyo ni mwitu, but marble kamili in Kenya moja inaenda na 19,000, 20,000, but also they vary. Na ndio nimesema the type of your finishing will determine the cost of your house. However, ndio tutoshanishe kila mtu, tuweke tu 3.5. So wewe yako hata ukifanya finishing, because people do outrageous finishings outside there. Ukitaka kujua kitu nakwambia, I have my brother mwenye nishai mtaja na nikasikia watu wana, I can be sued, so sipendangi, but he's doing a very good job. Eh? Ukienda zile finishing anafanya, they are classic and they are nice. They are a dream of everyone out there, outside there. Sasa finishing kama hizo, na sitaji mtu ndio msinipeleke mahali. Finishing kama hizo, 3 bedroom house ukicheza milioni 6 italala. Standard tuweke tu 3.5, ndio mtu mwingine akitumia milioni 6 na mwingine anatumia milioni 2, tunaongeza, tuna divide by 2, tunapata 4, tena tunaongeza, tunatoa 500 ndio tupatane 3.5. Good people, up to there, I say thank you so much. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. But before I end this video, let me say this. Finishing involves Doing your floor, that is tiling, doing your ceiling, doing your kitchen, doing your plumbing, that is sasa umeweka macho, the type of toilet unanunua. Na ndio sababu mi nasema kuna zingine zinauzwa even 20,000, zingine zinauzwa 4000. Sasa ina depend tu na ile yenye utachukua. So nikisema finishing, please try to understand I'm not talking about anything. Nasema the choice, rangi gani umetumia kwa nyumba yako, mabati gani ulitumia kwa nyumba yako, because mabati ni finishing, sawa sawa, hiyo hainanga kazi nini ingine. Ceiling gani umeweka, umeweka boards ama umeweka gypsum, na hii gypsum inakaa aje? That is what I'm talking about. Good people, up to there, I say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu.